Watu wa Kilwa tumekuwa duni sana katika uchumi, na hii ndio inayopelekea kuwa tumedhalilika na tunadhalilika na tumedhalilika toka wakati huo. Lakini anasema kwa nini? Historia inaonyesha huyu ni mkombozi, jina lake lina nasibu na linaakisi ukombozi. Kinjeketile, nani asiyejua katika bara la Afrika? Nani asiyojua duniani? Nani asiyojua Kilwa? Kinjeketile oye! Jina la Kinjeketile ni jina la mfano. Kinjeketile amekuja Kilwa kwa sababu ya matatizo yetu hapa Mingumbi. Naamini kina Mwilu wapo, kina sijui nani hapa wapo, lakini wote ni kaka, dada, shangazi na wajomba wa Mheshimiwa Kinjeketile wako Mingumbi hapa, na wao wana matatizo na wana changamoto nyingi sana ambazo kwa namna moja au namna nyingine Mheshimiwa Kinjeketile anazipata moja kwa moja kama mtu mwingine yeyote anayeishi hapa Kilwa. Kwa uchungu huo anaoupata wa kuchangia shughuli nzima za mazishi, shughuli mzima za elimu, shughuli mzima za matatizo ya jamii yetu hii, yeye kama yeye ameamua kwa makusudi kabisa kuja kugombea ubunge kwa lengo la kututoa katika hali duni na kutupeleka katika hali nyingine tukiwa pamoja. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Kinjeketile yeye ana maombi, anawaomba wanakilwa Kaskazini 2025 2030 wote kwa umoja wetu tuunde vikundi, tuweke jitihada kwa ajili ya kujiletea maendeleo. CCM oye! Endapo kila mmoja katika kaya zetu atajiweka vizuri kuanzia sasa hivi, atakwenda kutafuta maeneo yenye fursa kwa vikundi au kwa mtu mmoja mmoja, yeye yuko nyuma ya huyo mtu. CCM oye! Iwe kwa mtu mmoja mmoja, iwe kwa vikundi, Mheshimiwa Kinjeketile yeye yuko nyuma ya huyo mtu kuweza kusaidia jambo hilo na kulipeleka mbele. Mheshimiwa amekuja na jambo la kilimo, ameona umaskini wetu, ameona hali zetu duni, lakini kuna ardhi ya kutosha. Lakini kwa nini tunaendelea kuwa maskini wakati mikoa mingine na wilaya zingine za wenzetu ardhi ndiyo kitu pekee kinachowafanya wao kuendelea? Nataka niwape mfano. Mikoa ya mwisho kabisa kwenye nchi hii kuwa masikini, mkoa wa Singida nao ulikuwa ni miongoni mwa mikoa ya mwisho kabisa katika Tanzania kuwa masikini, lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi Singida imeshaondoka huko chini ambako tulikuwa tunafukuzana na mkoa wa Lindi. Kwa nini? Ni kilimo na ufugaji. Na ufugaji wa nini na kilimo cha nini? Kilimo cha alizeti, ufugaji wa kuku na ng'ombe. CCM oye! Vitu ambavyo sisi hapa kama Kilwa hivyo vitu tuna uwezo navyo kuvifanya. Ufuta unakubali, alizeti inakubali, korosho inakubali, minazi inakubali, miembe inakubali, midimu inakubali. Kwa nini bado tuendelee kuwa maskini na umaskini uliokithiri? CCM oye! Majibu yake ni haya yafuatayo: tunalima robo eka, tunalima nusu eka, tunalima eka moja. Mheshimiwa anasema kwa ulimaji huu hutokuwa na uwezo wa kuweka ziada ya chakula kwa mwaka mzima. Maana yake nini? Maana yake utalima nusu eka utapata gunia tatu, gunia tatu na watoto wanne. Je, una uwezo wa kufanya chakula kwa mwaka mzima gunia nne? Huwezi. Je, unaweza kuuza gunia nne ukapata ada ya kumpeleka mtoto wako shuleni? Je, unataka kumpeleka mke wako hospitali kwa ajili ya kufanya operation ya kitu kingine? Je, gunia nne zinaweza kukufanya wewe umsafirishe mkeo kumpeleka Lindi au Dar es Salaam au kokote kwa ajili ya afya? Haiwezekani. Ndio sababu inayotufanya sisi tuendelee kuwa duni na maskini. Basi kila mtu aende atafute ardhi ambayo aidha ataimiliki, atakodi, vyovyote atakavyokuwa, lakini ahakikishe ana ardhi ambayo anaweza kufanya kilimo chochote kile, iwe cha matunda, iwe cha chakula. CCM oye! Atakapofanya hivyo, kuna utaratibu maalum wa serikali na sio mpya, ndugu zangu, nataka niwaambie, ziko wilaya zina matrekta zaidi ya 200. Wakati ule wa Deo Filikunjombe wilaya yake ilikuwa na matrekta 300 ambayo yeye kama mbunge alijifanya jitihada na akayapeleka kule, lakini kwa nyakati hizi zote sisi tulikosa watu wa kuweza kutusaidia kutuletea pembejeo na vifaa vya kilimo ili tuweze kutoka katika umaskini huu. Yeye akishirikiana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha katika awamu ya kwanza kwenda kupambana kuleta trekta za majaribio mbili mbili kila kata. CCM oye! CCM safi! Anaamini kabisa Hizi mbili zitazalisha makumi na mamia ya matrekta katika maeneo yetu. Ni wakati wetu sisi Wanakilwa sasa kwenda kutafuta maeneo kwa ajili ya kilimo, tutoe visiki, lakini utaratibu utaboreshwa na utakuwa mzuri. Tutatumia wataalamu wa kilimo waliokuwa kwenye kata zetu, tutatumia wataalamu wa mambo yote katika wilaya, lengo tu kuweza kuwapambania Wanakilwa kwenda kwenye uchumi. Hakuna kitu ambacho kitatutoa sisi katika uduni huu kama tusipokuwa na uchungu na wivu wa maendeleo. Wanakilwa, CCM oye! Wanakilwa, tusiridhike na wala tusiseme umasikini umeota mkia. Hakuna mkia wa umasikini ndugu zangu, huu umasikini unatoka tukiacha uvivu, tukishikamana na tusiwe watu wa kushangaa. Leo hii 2025 Mheshimiwa Kinjekitile Ngombale Mwiru anakuja kuhimiza jambo hili la kilimo hapa, wote tunasikia hapa, wengine tusije tukabaki nyuma, wengine tusije tukawa watu wa kushangaa. Watu wote twende kwenye kilimo, iwe kilimo cha embe, iwe kilimo cha machungwa. Ndugu zangu, mimi nawaasa hapa, itafika 2030 bado utabaki wewe sifuri. Pale njia nne tayari kuna benki. Ile benki inajengwa kwa ajili yetu sisi Wanakilwa. Benki ile inatakiwa tukaweke pesa, benki ile inatakiwa tufanye biashara. Hatuwezi kufanya hayo yote kama tutakuwa tunaendelea kulima kilimo cha nusu eka, kilimo cha robo eka. CCM oye!